Lakini TFF kwa kushirikiana na uongozi wa Simba wameomba CAF watuongezee nafasi. Inawezekana tutapewa 20,000 ama 30,000, ita depend, tutategemea majibu yatatoka siku kati ya kesho na leo na kesho kutwa. Lakini tumeomba ongezeko la nafasi kwa sababu watu dunia inshallah kufunguka. Yes, corona ipo na watu wanapambana na tunatakiwa na serikali yetu ilinde, lakini umeona baadhi ya mechi hata huko Europe zimeanza kufunguka, hata baadhi ya nchi Afrika zinapewa nafasi. Sasa tumeomba nafasi za ziada kutoka nafasi 10,000 tulizonazo sasa, na inshallah na bila shaka CAF watatukubalia ombi letu inshallah. Tunategemea hivyo, kwa sababu sisi support kubwa tunategemea kutoka kwa washabiki, na washabiki watakao kuja pale tungeomba sana wavae jezi nyekundu na nyeupe. Najua baadhi ya watu washaanza kutafuta tafuta jezi za wapinzani wetu, hatuwezi kuwazuia waje uwanjani, lakini nawahusia wataondoka kwa fedheha kubwa. Simba hii usiweke, yani yoyote anakuja pale kutuzomea lazima ajiandae kisaikolojia, baada ya dakika 90 ataondoka na fedheha kubwa, kama ambavyo mechi zote za Champions League walivyoondoka kwa fedheha kubwa. Wajiandae. Simba hii usiweke guarantee, hii sio timu ya mchezo mchezo. Kwa wakati mnajiandaa kununua hizo jezi, hatuwazuii, hiari ni yao, waacheni wafanye vibweka, ndipo walipo hivi sasa. Sisi tunacheza mashindano, wao kazi yao kuhangaika na wapinzani wetu. Waacheni wafanye, na mwakani tutawachukua kwa sababu tutashinda ubingwa tena, kwa lazima tuwabebe na watu wengine, na wao tutawabeba, tutaweka katika ile kapu, tutakwenda nao. Kwa wajiandae wakati huu, wanapojiandaa kuvaa jezi hizo, wakija nazo mpirani hatazuiwa mtu. Simba ni wastaarabu, wao wasingekubali, na wote mnajua ambacho wangekifanya. Hata nyie baadhi ya waandishi wenye vielement vya Yanga Yanga mnajua wenzenu wangefanyaje, mshabiki wa Simba ile na jezi ya mngejua. Lakini sisi sasa hatapigwa mtu, na washabiki wa Simba msiwabughudhi, waacheni, hiari ni yao, lakini wataondoka kwa fedha. Sisi tunachoomba hizo nafasi zitakazopatikana mpaka sasa hivi 10,000, jezi nyekundu na nyeupe zitawale pale. Mgeni rasmi ni Mheshimiwa RC mtarajiwa, anatarajiwa kuapishwa nadhani leo si ama kesho, wa mkoa wa Dar es Salaam, kaka yetu mwana Simba mwenzetu, ndugu yetu Amos Gabriel Makalla, ndiye tunamkaribisha. Mwenye mkoa wake wa Dar es Salaam lazima akaribishwe kwenye matukio makubwa, mechi kubwa, jiji la Makalla. Anakuja mtu ambaye sisi tuliofanya naye kazi, nimefanya naye kazi CCM na amekuwa rafiki yangu kwa muda mrefu. Kusema ukweli, Dar es Salaam imepata mkuu wa mkoa. Si kwamba wengine hawafanya vizuri, wote. Kaka yetu aliondoka Abubakar alikuwa maskini ya Mungu, very humble guy, anachapa kazi kimya kimya, na wengine waliokuwepo nyuma wote wamefanya mazuri, lakini huyu kwa sasa Dar es Salaam ilihitaji mkuu wa mkoa wa aina hii. Tunamshukuru Mama Samia kutuletea kaka yetu Amos Makalla, analijua jiji hili vizuri vizuri, ni mtoto wa mjini. Unajua Dar es Salaam unakoipatia na wewe mtoto wa mjini, kulia anapita, kushoto anapita, anajua kila kitu, anawajua nyie wote hapa na mipango yenu wote ipo. Kwa hiyo tunakukaribisha kaka yetu Makalla uwe mgeni rasmi. Inshallah tushamwandikia na amesha confirm na tutarajia ataapishwa kwa salama na wakuu wa mikoa wengine tunawatakia kila la kheri. Inshallah mzee Makalla, kakaangu Makalla, tukutane Jumamosi, utuongozee maelfu ya wanasimba na Watanzania kuhanikiza 5-0 kwenda juu. Viingilio 40,000 VIPA, 25,000 VIP B na C, 5,000 mzunguko. Tiketi zinaanza kuuzwa lini?
Leo online ziko tayari.
Leo online ziko tayari na kupitia akaunti zetu tutaanza kutangaza vituo vitakavyouzwa tickets. Tutakuwa na tickets za Platinums ambazo Chiku aelezee Platinums utaratibu wake.
Safari hii Platinum itauzwa 150,000. Kutakuwa kuna escort kutokea hapa Serena Hotel mpaka Uwanja wa Taifa, na kutakuwa kuna t-shirt maalum kwa ajili ya robo finali. Kwa hiyo wale wapenzi wa Simba wanaokata tiketi za Platinum Wajue kabisa kutakuwa kuna t-shirt maalum nyekundu kwa ajili ya na zenye slogan yetu, na vile vile itakuwa imeandikwa quarter final Simba vs Kaizer Chiefs.
Na zenye slogan yetu. Yes.
Na vile vile kutakuwa kuna kifurushi kwa ajili ya Platinum pamoja na viburudisho mbalimbali.
Haya, Platinums 150,000 unapata t-shirt ya Champions League maalum Simba versus Kaizer Chiefs yenye slogan yetu, ama zetu ama zao, au ama zao ama zetu, ama zetu ama zao, taandikwa pale vizuri kabisa kutupa ile spirit.
Ama zetu.
Na wana Simba, tengenezeni banners, tengenezeni banners. Na tunajua jamaa mpaka sasa hivi hawajasema wanafika lini, lakini najua Simba ina masikio mapana. Huwezi kuja Tanzania tusijue. Sisi tushajua wanakuja lini, watafikia wapi, kila kitu. Yaani sisi tunajua. Yaani wewe huwezi. Hawajaandika ime mpaka sasa, lakini sisi tushajua watakula wapi, wanafikia wapi, wanakuja wangapi. Sisi tunajua. Huwezi kuwa unacheza quarter finals ya Champions League usijue mpinzani wako anakujaje. Na tunajua kuna watu wameandaa nini wapinzani wetu kwa ajili ya kuwapokea na maandalizi, tushajua. Tuambie wanachokifanya wao, sisi tunakijua mara 10. Na tunamjua nani wanamtumia katika viongozi wao kufanya mambo hayo. Hawatutishi. Sababu wao wenyewe hawatuwezi, wataweza kumsaidia mwingine. Wao wenyewe hawatuwezi. Wameanza kuongoza ligi miezi milioni. Baadaye wako wapi, sisi tuko wapi? Sasa kama nyinyi si hamtuwezi, mnaweza kumsaidia mwingine. Na wanakubali kusaidiwa na wao wanakuwa akili zote moja. Sasa mngeuliza kwa nini mnakuwaje? Nani anaongoza ligi? Wow! Sasa nyinyi mnatusaidiaje? Kama wao muwezi, unawezaje kumsaidia mpinzani wako? Guys, kipekee nitumie fursa hii kuwaomba wanahabari mtu support. Baada ikitokea Simba imefungwa, juzi nilikuwa nawatania baadhi ya watu, rafiki zangu wanahabari kule South, nikawaambia hii kuja huku kwenye mechi kubwa kama hii inawapa exposure, mnajua vitu vingi na nini. Sasa utakuta mwanahabari huyo huyo baadaye anaisema vibaya Simba, anaiombea mabaya. Sasa akiombea mabaya wewe utapata story. Si tuombee mazuri. Nani hapa baada hapa si mtaandika story tukifuzu nusu finali? Si bado wengine mtakuja kwenye mechi za away, wengine mtaandika makala. Unapataje kama Simba ishatolewa? Kwa hiyo unaendelea na makala zako tu za hapa Kala Ingango, sio? Kwa hiyo mtuombee wanahabari na nyinyi, hata kama ukiwa ushabiki Simba lakini unaombea mafanikio ya Simba kwa sababu kwako ni story kubwa. Simba kushinda kesho kutwa dunia nzima italipuka. Yaani tukiwafunga wale tano, Simba kufungwa ni story ambayo itakuwa inashabikiwa na wale wale Ndezi FC. Lakini dunia italipuka, nchi itapata heshima. Rais Samia atapiga simu na kuhakikisheni watu kuwafunga tano atapiga rais. Hongereni wanangu, lazima. Waziri mkuu atasema.